Na siku zote, na hiyo ndiyo asili yake. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya sabato hii, ametuleta tena kusikia kutoka kwake. Hivyo basi nitakusia kwamba ukatege sikio lako ili kwamba tukapate kuelewa kusudi lake Mwenyezi Mungu mchana huu tena kwa mara nyingine katika maisha yetu. Tunaomba. Mungu wetu uliye mkuu na mtukufu, tupo mbele zako wakati huu tukiwa na kiu na njaa ya haki. Ombi letu ni kwamba ukatushibishe na ukakate kiu hii kwa njia ya kipekee. Hatima ya mkutano huu tuwe tumepiga hatua karibu na wewe. Ujumbe wa mchana huu, Mwenyezi Mungu, ninakusihi na kukusihi tena, ukamfae kila mmoja ambaye atausikia mchana huu, ukalete usumbufu katika maisha yetu ya kutojali katika Ukristo, na ukatupatie ari na msukumo wa kutafuta kuwa na uhusiano na wewe. Ni ombi letu kwa imani kupitia Kristo, na kila mmoja anayenuia kusikia sauti ya Yesu aseme amina. Amen. Amen. Asante. Juma hili zima tumekuwa tukiangazia kitabu cha Luka sura ya 17. Ndiyo matukio ambayo tumekuwa tukiangazia katika juma hili zima. Tumeangazia matukio mengi tu ambayo yalikuwa yakifanyika wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu, na Yesu hatima ya yote akamalizia kwa kusema kwamba ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Tukaona matukio ambayo yanaambatana kutokea siku za Nuhu, siku za Lutu na zile ambazo zinaambatana na siku yetu tena kwa mara nyingine. Ujumbe wetu wa mchana huu, utatwaliwa ama utaachwa? Utatwaliwa ama utaachwa? Niruhusu niombe tena. Baba na Mungu wetu, ujumbe huu ni wako, sisi ni watoto wako, anga hili pia ni lako. Nguvu yako bila shaka imepiku nguvu yote katika ulimwengu huu, na tuna uhakika ya kwamba uko na uwezo wa kuzuia ili kwamba pasinyeshe ndani ya dakika 45, Yesu Kristo, kwa kusudi ya sisi kuelekezwa katika kweli ya neno lako. Basi nakusihi ukazuie anga ndani ya dakika hizi ili kwamba neno lako likapate kuhubiriwa, na iwapo na kusudi ya kwamba nizidi dakika 45, na kusihi bado ukalishikilie ili kwamba watoto wako wakapate kuwa na mazingara ambayo utasikia ujumbe huu bila tashwishi yoyote. Asante kwa kuwa umetenda sawia na makusudi yako. Ndilo ombi letu kupitia Kristo, na kwa mara nyingine tena tuseme amina. Amen. Amen. Asante. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 17. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 17. Nitaanza kutokea mstari wake wa 26. Mteremke hadi mahali tumesoma wakati wa fungu kuu liliposomwa. Kitabu cha Luka 17 kutokea mstari wake wa 26. Mada yetu utatwaliwa ama utaachwa. Kama umefika pale, nijulishe kwa kusema amina. Wengine wananiangalia kana kwamba tupo Biblia kanisani. Ni sawa, naelewa enzi ambayo tunaishi kwalo, barikiwa kwa hilo. Biblia inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Nasoma tena, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. The next verse inasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakinywa, walikuwa wakila, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Verse 30. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Yesu Kristo bila shaka anaturejesha kwa matukio ya siku za Lutu, akitukumbusha ya kwamba masuala ambayo yalitendeka zamani zile ni ya muhimu sana kwa kila Mkristo Angazia, kwa sababu jinsi yalivyokuwa wakati ule ndivyo itakavyokuwa kipindi ambacho atafunguliwa na kufunuliwa mawinguni katika utukufu wake. Na katika fungu ambalo linafuata ambalo litajenga mada ya mahubiri yetu tukiteremka chini, katika siku ile anasema atakapofunuliwa mwana wa Adamu, katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Then verse 32 kuna kipengele muhimu sana ambacho tulizungumzia katikati ya juma, akasema mkumbukeni mkewe Lutu. Verse 33, mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Na verse 34, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa ama mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Niruhusu nitulie hapo katika usomaji wangu wa Biblia sasa. Yesu Kristo baada ya kurejelea matukio ya siku za Nuhu, anahitimisha kwa kurejea siku zetu moja kwa moja. Anasema wakati atakapofunuliwa mawinguni, tutajipata katika shughuli za kawaida pole za maisha, kama kulala, kama kusaga, kama kulima. Hizo ni shughuli za kawaida za maisha. Na katika shughuli hizi za kawaida za maisha, Yesu anasema kutatokea vikundi viwili. Kikundi kimoja kitatwaliwa, kikundi cha pili kitaachwa. Mada yetu ya mahubiri mchana huu, utatwaliwa ama utaachwa. Kumekuwa na mvutano mwingi tu katika swala hili la kutwaliwa na kuachwa. Si azma yangu kuingia katika mvutano huo katika jioni ama mchana huu. Azma yangu ni kupeana principle ambayo Biblia inapitisha katika fungu hilo, itikadi ambayo Biblia ingependa kupitisha na funzo ambayo Biblia ingependa uelewa. Si as much nini maana ya kutwaliwa na kuacha, lakini Biblia ingependa ufahamu ya kwamba mwisho wa ulimwengu kutakapofungwa historia ya shughuli za ulimwengu huu, Yesu atakapotokea mawinguni, ulimwengu huu utajipata katika makundi mawili. Ulimwengu huu utajipata katika makundi mawili. Ninasubiri mtulie alafu niendelee.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa unashughulikia hili. Zidi kulishughulikia, maanake tuna imani utalikamilisha katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nilikuwa nikisema hivi, lisemo lolote lile kuhusu mafungu hayo, lakini kitu ambacho Mungu angependa uelewe ya kwamba yote yatakapokwisha kusikika na kusemeka, ulimwengu huu utakuwa ndani ya vitengo viwili peke yake. Hakutakuwa na kitengo cha tatu. Ulimwenguni leo tunawagawanya watu kulingana na matabaka tofauti tofauti, ikiwemo ndani ya kanisa. Tunagawanya watu kuelekea ama kulingana na uzito wa mifuko yao, tunagawanya watu kulingana na elimu yao, tunagawanya watu kulingana na wake zao na watoto wao. Lakini ulimwengu huu utakapofika mwisho wa historia yake, utakuwepo na vikundi viwili peke yake. Kikundi cha kwanza kitakuwa kimetwaliwa, kikundi cha pili kitakuwa kimeachwa. Niruhusu nisome katika mwandishi mwingine wa fungu hili katika Biblia, naye anaitwa Mathayo. Mathayo anapozungumzia Masuala haya sura ya 24 kutokea mstari wa 36 anatupatia kipengele ambacho kitatufanya tuelewe sana matukio ambayo Yesu alikuwa anamaanisha kwalo katika fungu hili. Mathayo sura yake ni ya 24, nasoma kutokea mstari wa 36 hadi mstari wake wa 41. Mathayo sura ya 24, nasoma kutokea mstari wa 36 hadi mstari wake wa 41. Umefika pale nisikie ukisema amina. Mungu akubariki. Inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Verse 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Biblia inazidi kusema kwamba kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika. Sikia kwa makini, follow me closely. Toa mawazo yako kwa biashara yako ambayo imekupatia hasara wiki hii. Toa mawazo yako kwa boyfriend ambaye alikuandikia text ya break up wiki hii. Bring your mind now in church. Kindly follow me closely. Biblia inasema hivi, siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata ile siku aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja. Maliza fungu na mimi Biblia ya Kiswahili, ikafanya nini? Ikawachukua. Don't lose that. Ikawachukua wote. Nasema tena, Mungu anasema kwamba jinsi walivyokuwa wakila wakinywa mpaka siku aliyoingia Nuhu ndani ya safina, gharika ikaja ikawachukua, kwa lugha ya Luka ikawatwaa, wakatwaliwa na gharika. Kumaanisha Luka anaposema mmoja atatwaliwa, anamaanisha kuna kundi ambalo litaangamizwa. Kutwaliwa ni kuangamizwa, kuachwa ni kunusurika. Kama tupo pamoja mpaka hapo, nipungie mkono wako hewani. Asante, niendelee tena. Nasema kama siku zilizokuwa kabla ya gharika hawakujua, gharika ikaja ikawachukua ikawatwaa, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Anasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sasa nisome from verse 40, listen well. Wakati ule watu wawili watakuweko kondeni, mmoja ataangamizwa. Nimetoa neno twaliwa because that is the meaning. Mmoja ataangamizwa, mmoja ataokoka. Wawili watakuwa kitandani, mmoja ataangamia, mwingine ataokoka. Wawili watakuwa wakisaka, mmoja ataangamizwa, mwingine ataokoka. Wacha nizungumze na microwave generation. Wawili watakuwa wakifanya degree, mmoja ataangamizwa, mmoja ataokoka. Wawili watakuwa katika shughuli za kufanya biashara za ulimwengu, mmoja ataangamizwa, mmoja ataokoka. So at the end of time, vikundi ni viwili peke yake, either uokolewe ama uangamizwe. There is no a third group. Yesu anataka mchana huu uelewe ya kwamba tunapoishi katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu, at the end of time hakutakuwa na kikundi zaidi ya hivyo viwili. Aidha uokolewe katika uzima wa milele ama uangamizwe. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, mwisho wa ujumbe wa malaika watatu, tasoma kutokea mstari wake wa 14, Ufunuo 14 kutokea mstari wa 14. Mwisho wa ujumbe wa malaika wale watatu. Safiri na mimi hadi pale kama na Biblia yako. Revelation chapter 14 from verse 14. Tasoma hadi mstari wake wa mwisho ambao ni 20 katika hiyo chapter. Revelation 14 verse 14 to 20. Mwisho wa habari za usambazaji wa ujumbe wa malaika watatu. Ulimwengu baada ya kusikia habari hizo, Biblia inasema kwamba kisha nikaona na tazama, wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika Lile wingu, yani Yesu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa sasa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Verse 16 inasema, na yeye aliyeketi juu ya wingu akatupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Vuno la kwanza. Mwisho wa usambazaji wa ujumbe wa malaika watatu, ulimwengu utakuwa umeiva. By the way, as we speak, tunapozungumza tupo jikoni. Kinachotuivisha ni ujumbe wa malaika watatu. Itakapofika hatima wa uhubiri na usambazaji wa ujumbe wa malaika watatu, we will be ripe for harvesting. Tutakuwa tumeiva kwa sababu ya kuvunwa, na mavuno ni mara mbili. Vuno la kwanza, verse 16 imeisha kusema kwamba ni mavuno ya nchi, the harvest of the earth. Vuno la pili, verse 17, kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye ana mundu mkali. Na malaika akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vitala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva. Katika lile fungu la kwanza pale juu, nchi ilikuwa imeiva. Katika sehemu ya pili, zabibu za nchi zimeiva. Zimeiva vipi? Verse 19, malaika yule akatupa mundu wake hata nchi, akachuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maili 200. Kundi la kwanza limeiva, limevunwa kwa uzima wa milele, mavuno ya nchi. Kundi la pili pia limeiva, limevunwa kwa ghadhabu ya milele, mavuno ya mizabibu ya nchi. Listen, I say again in the presence of God and in your hearing. Katika shughuli za maisha unaiva. Katika shughuli za maisha, acha nijihusishe, tunaiva. Unapopiga hatua asubuhi kuingia ofisini mwako kazini, shughuli zako na matendo yako yanakuivisha. Unapoenda shuleni kusoma mwanafunzi, shughuli ya maisha yako yanakuivisha. Unapofanya biashara yako kwenye kibanda chako cha sukuma, kwenye duka lako, kwenye mkahawa wako, unaiva. Unapotumia talanta yako kanisani, mwimbaji, mhubiri, shemasi, unaiva in either two categories. Unaiva kuwa vuno la nchi ama unaiva kuwa shina katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Either of the two, hakuna ya tatu tena zaidi. Na ndio maana Yesu akipiga taswira ya wakati huo anasema kwamba wawili watakuwa pamoja, mmoja ataangamizwa, mwingine ataokoka. Niruhusu nitue tena, nipige hatua zaidi katika hubiri la mchana huu. Tumshukuru Mungu. Pokea sifa, utukufu na sifa Mungu kwa sababu ya kulizuia anga. Mungu mkuu na mtukufu, lishikilie tena ili kwamba tukamilishe hubiri la mchana huu, tutayarike kwa ufalme wako ambao umewadia. Ili ombi letu kwa imani kupitia Yesu, na kila mmoja aseme amina. Amen. Asante. Baada ya nchi kukomaa, kumbuka mavuno haya si Mungu peke yake anasubiri, hata shetani anasubiri. Let me repeat that again. Mavuno haya si Mungu peke yake anayasubiri, hata shetani pia anasubiri. Kwa nini? Maanake wakati huu tunapozungumza, magugu na ngano yanakuwa pamoja kanisani, kati ya watoto wa Mwenyezi Mungu. Even the devil at times is confused pale ndani ya kanisa, ni nani ni wangu, nani si wangu, because at times bado hatujafanya a final decision for or against God. Si hata wewe unajua ya kwamba unapendeza leo, lakini kutokea kesho utakuwa upendezi. Si hata wewe unajua kwamba leo nitafuta rinda ambayo ni refu zaidi, maanake ulikuwa unakuja kanisani, lakini kesho tena nitashangaa, kwani ni vipi? Jana na leo imekuwa tofauti.
Sasa unajua kwamba leo unasalimia watu happy Sabbath, the Lord is good, lakini kesho utakuwa unafoka mbwa, paka, mbuzi, wewe utakuwa unafoka matusi using the same mouth. So the devil is confused somehow about his selection. So naye pia anasubiri ya kwamba mavuno yakishakomaa atajua kwamba okay, hawa ni wangu confirmed 100% na wale ni wa Mungu confirmed 100%. Now follow me closely from this point sasa. Nifuate kwa taratibu sana kutokea sehemu hii sasa. Kama ulikuwa unalala unaweza kuamka sasa ili kwamba tuendelee na safari. Baada ya nchi kukomaa na mavuno kukomaa, the devil will do something. Let me start with the devil first, then I'll come to our Redeemer and our Father. Shetani atafanya kitu. Wacha nikuonyeshe kitu ambacho alikifanya pale mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 4. Genesis is chapter 4. Nasoma from verses 1. Verses 1. Genesis chapter 4 verses 1 up to around verses 8. Nasoma nikirukaruka. Nasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Verse 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama zake kwa Bwana, sehemu zilizonona za wanyama pole. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Let me pause there. Katika Mwanzo, katika shamba la Edeni, Kaini na Habili wanawakilisha vikundi viwili vya watu ambao ni waabudu wa Mwenyezi Mungu. Mungu akakubali ibada ya Habili, pole, akaikataa ibada ya Kaini. Kaini alipotambua ya kwamba Mungu amemkubali Habili na amemkataa yeye, akaingiwa na ghadhabu. Verse 8 ikasema kwamba akaamua ili kwamba amwangamize ndugu yake Habili. Follow me closely, stay with me and stay in church. Kwa sababu ya Mungu kumkubali Habili, chuki ikaingia ndani ya Kaini. Kaini akasukumwa ili kwamba aanze kipindi cha kutafuta kumwangamiza Habili, na mwisho alimwangamiza. Back to our text. Baada ya nchi kukomaa na Mungu akishajichagulia walio wake, Shetani akikonfirm ya kwamba kweli Mungu amejichukulia kundi lake, Shetani atachukua majeshi yake ayapange kisawasawa ili kwamba ajiandae kuangamiza kundi la Mwenyezi Mungu. That's what he will do. Atachukua majeshi yake ili kwamba ajiandae for a final time, kwa sababu wamekataa kumfuata, kwa sababu wamekataa kumwabudu, kwa sababu wamekataa kumheshimu. The last thing ambayo atafanya ni kukusanya majeshi yake, ni kukusanya zana zake za vita, ili kwamba for a final time apate kuangamiza watu wa Mwenyezi Mungu. Na Danieli akipiga taswira ya matukio haya, sura ya 12 anapofunga kuandika kwake kitabu cha Danieli sura yake ya 12, anapopiga taswira ya matukio ambayo shetani atawafanyia watu wake Mwenyezi Mungu, anaandika maneno yafuatayo, sura ya 12 kutokea mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu taifa lilipoanza, na wakati huo watu wako wataokolewa. Wacha nitulie hapo. Anasema Danieli, kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haujawahi kuwepo. Shetani ataamua aingize watu wa Mungu katika mateso ili kwamba waiachilie imani Kumbuka wakati huu tayari mlango wa rehema umefunga. Usisahau hilo, tulizungumzia hilo katikati ya juma jana kama sijakosea. Kumbuka wakati huu matukio yanapoendelea hivi, mlango wa rehema tayari umekwisha kufunga. Shetani anasukuma jeshi lake ili kwamba watu wa Mungu wapate kuiachilia amani. Yesu naye akizungumzia masuala akasema, ole wenu, ombeni sana wakati huo kisikupate mjamzito. Let me have a commercial break. As we near the end of time, tahadhari na kuwa mjamzito anyway. Yesu anasema kwamba omba sana wakati huo kusikupate mjamzito. Omba sana kusikupate unanyonyesha. Omba sana kusiwe wakati wa baridi. Omba sana kusiwe siku ya Sabato. Maanake anasema there will be a time such as never was from the beginning of a nation. Utakuwa ni wakati wa taabu. Watu wa Mungu watapitia kipindi kigumu kabisa. Inaitwa Jacob's time of trouble. Mapangoni watakuwa wamejistiri wakijificha, wengine watakuwa ndani ya cells, prison cells wamefungiwa, wengine watakuwa wanasubiri hatima yao ili kwamba itangazwe wapate kuuawa. It will be a perilous time for the people of God ambao watakuwa wamesalia hai wakati huo. So shetani atakuwa anachukua arsenal zake for a final time ili kwamba aende awaangamize watu wa Mwenyezi Mungu. Kumbuka mada yetu, utatwaliwa ama utaachwa. Nikatafsiri, utaangamizwa ama utaokoka. Follow me closely again. Wakati huu shetani atakapokuwa amekusanya arsenals, tafika wakati ambapo Ellen White says in the book Darkness Before Dawn, should be page 49 or chapter 9 precisely, chapter 9, Darkness Before Dawn. Nasema muda mfupi tu tangazo la mwisho litapeanwa. Follow me closely. Bring your attention back. Hakikisha umekaa vizuri kwa kiti. I'm entering to the most interesting and important part of the sermon. Wakati huo, for the last time, shetani atachukua komiti yake. You know the devil has got his committee in this world. Kuna watu ambao wanaongoza ulimwengu huu na wanajua mahali wanabofya, wanabofya, wanabofya and they control it financially, socially, religiously, inakuwa controlled properly and they know how to control it. Let me not give finer details about that. Kichukua kundi lake anasema, now let us pass a decree, tupitishe agizo, hawa watu wa Mungu wote tunawaangamiza. We are going to clear all of them. Now, wakati ambapo decree itapeanwa ili kwamba watu wa Mungu waangamizwe, just before their execution, Revelation chapter 16 verse 17, kabla tu hawajaangamizwa. Oh, you ought to be among those people. Hakikisha atakuwa miongoni mwao. This is a beautiful experience. Revelation 16 from verse 17 anasema, na huyo malaika wa saba anateremka chini hadi 21 kwa wale wanaandika. Na huyo malaika wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa. Kizungu inasema it is done. Similar with the last word on the cross, it is finished. Shetani atakapotangaza kwa mara ya mwisho kwamba he is going out to slay, awamalize watu wa Mungu, sauti itasikika from the most holy place in heaven, Yesu akisema kwisha, kwisha sasa. But the next verse says down there, pakawa na umeme na sauti na radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Kwa nini? Kwa sababu njia inatengenezwa, Masihi anakuja kuwachukua watu wake waliookoka, watu wake ambao wamenena katika fedheha na dhiki za ulimwengu huu. Now listen, I like the description ambayo John anapeana in the book of Revelation chapter 6. Weka kidole hapo, tutarudi.